Sawa, nataka nikuulize swali, umetombana mara ngapi?
Kwani baby umenifanyia nini baby? Ha?
Mamako mbwa wewe, usiniite baby mimi baby wako. Ha?
Nini endelea bro?
Ai.
Nini endelea?
Bro.
Mmetombana mara ngapi?
Usiseme. Niseme nini na ni wewe ni mke wako?
Nauliza swali, mmetombana mara ngapi?
Mara ya pili.
Funike, usifunike.
Bro,
Nashangaa jifunika nini wakati wakitomana
Ah,
tena Moha
ilikuwa
achilia tu,
bro.
hajifuniki.
achilia tu, achilia tu onekane bro.
Bro.
Wakati ulikuwa akitomana ilikuwa
Juu ushaamua.
Ah, taratibu, taratibu, taratibu.
hebu toeni nguo.
Taratibu, taratibu dada, taratibu.
Toeni nguo. Waumbwa.
Ah, wewe sicheki, angalia tu msee tujue tutafanyaje. Si mambo ya
Nampenda, sikatai, nampenda, lakini yani mimi kulingana na mboro imeingia kwa kuma nyingine.
Ulichukia tangu.
Roho yangu imetoka. Walai tena mwao usicheke, mimi nasikia uchungu. Sana sababu mimi najua pale sasa sperms za cheza cheza, yasikia utamu bado. Lakini mimi naumia. Naumia sana tena. Kwanza nipewe pesa yangu, tumfungue, tumalizane hapo. Yani Moha uwe hapo ushahidi, tumalizane mimi na Mo kabisa, Amo aende na mimi niende kivyangu.
Uende vyako.
Juu nini yo next week nafaa kusafiri tena. Niende nikaende nataka nirudi tena Saudia walai.
Unaenda wapi?
Sasa nitafanya nini tena Kenya na sina pesa. Pesa yote imeenda kuliwa na mwanamume.
Wagwan wadau, niko hapa na Joy na for real mi sisikii fiti by the way. Watu kwa maana it's a thing yenye sijawahi shuhudia. Nimeshuhudia for the first time. Mbona ulichoose kufanya hivyo Joy? Na watu wamekwamana hapo for more than 6 hours saa hizi.
Yaani mimi
Sijui utafanya nini. Wanaweza kufa anytime.
unajua Moha, mimi huwa nafanya kuona kwa simu.
Yeah.
Naona watu wamekwamana, watu mara Kitui, sijui wapi huko, kuna mganga sijui wakwamisha watu.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilipokuwa yani nina zile story kasiamini sababu mimi namtrust Amo. Amo yani Amo ni yule mtu ambaye ukimuuliza kitu yakataa, aje kwa mreal, yani aje kwa mkweli. Na mimi namtrust mbaya sana.
Yeah, yeah. Yeah.
Sasa yo nikaamua niongee na mtu.
Yeah.
Nikampigia simu, nikamwambia nataka kuna kitu nataka unisaidie. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia kuna hii namba yako nimeitoa kwa TV, kuna watu uliwakwamisha.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kujaribu kwa mtu wangu. Akaniambia hapana, mimi wasijaribu, mimi nafanya real.
Yeah. Yeah.
Sasa kama ni kujaribu I can't risk. Wewe kama unataka kufanya, wewe kubali tu na roho yako, uamue uko na roho mbaya, ufanye. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kufanya real, nataka tu kujaribu nione kama inaweza waka.
Yeah. Yeah, kama inaweza.
Akaniambia hapana, mimi I can't.
Yeah.
Wewe kama unataka kufanya, maybe ufanye kitu real, uamue uko na roho mbaya. Yaani mimi sasa sina roho mbaya.
Yeah.
But aliambia wewe kuwa na roho mbaya, amua.
Yeah.
Nikakaa nikafikiria kulingana venye zile message zinatumiwa nini nini. Nikaamua bwana. Nikasema mimi acha niwe na roho mbaya.
Acha ni roho. Yeah.
Nikaamua sema mbaya mbaya sababu mimi venye naelezewa nasikia uchungu, mimi pia kule naumia.
Yeah.
Nikamwambia sasa acha wakati ukifika nikiwa nimemwona roho kabisa nitakwambia.
Yeah.
Mwana nilikaa na bado message zinaendelea.
Yeah.
Nikaa naeleza, kuna beshte yangu fulani nilikuwa namuelezea hapo WhatsApp. Akaniambia Joy, wewe usijali. Mimi nitakusaidia. Kuna boy fulani ana msearch YouTube utaona hapo Classic Moha.
Yeah.
Ni beshte yangu.
Yeah.
Tumefanya sana contacts nyingi na yeye kwenda kufumania watu kwa manyumba yao nini.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Ika sijamwamini bado. Nikamwambia hebu nitumie namba yake kwanza nijaribu kuchapiana naye.
Yeah, yeah.
Sasa ndo nikakutext nikiwa kule juu kwa siwezi call direct.
Yeah.
Ika tunaongea na wewe nini. Sasa huku nikiongea na wewe na mimi naongea na yule mzee kule. Mzee kule bado anaendelea kunitia pressure, fanya fanya.
Ukakuja kufika Mombasa ukapata ule mzee bado ni wa Mombasa yenyewe. Yeah.
Fanya fanya fanya.
Yeah.
Mzee anatoka Malindi.
Atoka Malindi.
Fanya fanya. Mimi yani ile roho nikamwokota tikiti kwenda Malindi sasa.
Yeah.
Sasa hiyo day nimekupigia simu juzi usiku na mimi nikawa nimeenda Malindi.
Yeah, yeah. Yeah.
Akanipatia kitu. Akaniambia ukifika tu hicho kitu fanya hivi na hivi na hivi, majibu yako utapata.
Yeah.
Sasa nikakuja nyumbani nikafikiria nashindwa kufanya, nashindwa, nikasema jana usiku nikasema acha nifanye bwana, kwani nini? Wengine akaniambia fanya usubuhi. Ndio usubuhi nilivyokupigia simu ukuje sasa.
Yeah.
Nikaa sasa nishafanya, nishafanya.
Ushafanya. Yeah. Yeah.
Sasa huko mimi sikujua kama wakumbavu wamegandana, sikujua kama watagandana ukweli. Mimi najua labda ile kile kitu ni cha uongo. Wasikia mazee?
Kumbe morning glory ilikiangukiwa asubuhi.
Kumbe jamaa kumbe kwa anadungana, mimi sijui. Kama Mungu tu vile akaniambia funga mwanangu, mimi nikafunga.
Yeah. Yeah.
Yaani Moha yote mfanya makosa kunitoa pale ndani.
Nikuulize Joy, kwa roho ulio nayo, unajua wewe si mtu ako na roho hiyo mbaya sana. Unaweza taka wakuiva hadi lini? Unaweza taka kufia hapo hivyo?
Mimi nataka makende yapasuke kabisa Moha, walai tena.
Hautapata faida, unataka aje?
Yaani hapa yale zile sperms zijae pale zijae. Yapasuke pa. Waona? Asikie ule uchungu.
Unajua sasa hii imeacha kuwa utamu, sasa hii imekuwa uchungu.
Na wanaumia kama nini?
Yaani mwangu kwa waweza chukua kisu ukapasua moyo wangu ukaangalia ndani venye mimi naumia. Naumia zaidi yake na ninavyoumia. Waona? Sana. Sababu mimi najua pale sasa sperms za cheza cheza, yasikia utamu bado. Lakini mimi naumia. Naumia sana tena.
Utafanya nini juu atoke hapo?
Mwa. Chenye mimi nataka ni kikubwa, hawezi nipa yani. Hawezi nipa.
Unataka nini?
Mimi hata ikiwezekana naweza tafuta hata majamaa wakaenda akafinywa huko juu. Yaani yuko juu na Mungu wengine wakapiga huko juu walai. Mwa. Mimi nataka pesa. Pesa yangu yote ambayo nimetumia kwa yule mwanamume. Na pesa yangu ikishindikana.
Najua mtu hana. Hawezi pata ndio yenye umemtumia kutoka tangu uende Saudi Arabia hadi wa leo.
Sasa mimi nazitaka na kama hana Moha. We nipatie tu sasa ni kamera yako iko. Nitafuta tu majamaa tu wawili mwanangu. Wapande pale juu. Eh? Huku mwachukua tu video walai tena. Yaani trend.
Wamkanyage.
Ah.
So ni kumpenda umpendi ama ulichukia tangu?
Nampenda sikatai, nampenda lakini yani mimi kulingana na Mboro imeingia kwa kuma nyingine. Roho yangu imetoka. Walai tena mwao usicheke, mimi nasikia uchungu.
Joy. Kuwa na utu kidogo. Huyu ni mtu wako hata kama imeingia wapi, huyu ni mtu wako na unampenda at the same time. Ongea na mganga akuje atuanisha watu hapa hivi watakufa at the end of the day. Tutaanza kufanya makesi hapa hivi nje.
Yaani yule mganga yani mpaka mumtumie fare aje. Mimi
Umekusanyisha watu kama 100 hivi kuangalia tu.
nilikuwa nataka waje karibia watu laki yani. Watu laki waje, yani waje waone ile tukio. Ndio na wengine yani wasome. Wasichiti wanawake zao, mwanamke akisafiri kwa ameenda kukutafutia wewe na familia yako. Sasa wewe wazungusha makendo umeshikwa na spams nyingi. Sawa, mwanamke ana kwake, kafanye kwake. Waona? Mimi nisijue sababu ukienda kufanya kwake sitajua. Ngoja fanya mtaani seriously, mtaani ambapo mali ilikuwa nakaa na wewe mtaani, mtaa mmoja. Kwenye chumba ambacho tulipangisha mimi na wewe, uko hapo ndani tu, wasikia raha tu mwafirana mwafirana eh. By the way, ile kitu pia yaumiza wallahi. Hata kama ni wewe mwaya, wewe umkute bibi yako kitandani na mwanamume mwingine utaifeel.
Lazima ni feel, yeah.
Eh, utaifeel. Sasa mimi nimeifeel, maana ona nimeamua kufanya vile. Na mimi amua kitaka nitoke pale. Eh? Anipatie 50,000 cash. Sitaki tume kwa simu, sitaki tume popote. Hata si 50,000 kidogo.
Unataka ngapi?
50,000.
500,000.
Ah.
Zitoke ko. The same same house.
Ko. Kama sivyo anipatie 50.
Akupea 50.
Kidogo tu eh.
Uko sure unaweza pata 50K?
Lakini kidogo, mimi nimetumia pesa nyingi Moha.
Umetumia pesa ngapi?
Ah. 500,000.
Ndio unataka.
Ah, mimi sijui niseme nataka nini wallahi.
Hujui unataka nini?
Sijui.
Unataka mapenzi, unataka pesa, unataka nani, unataka amo, unataka nani?
Mimi afadhali niwe lesbian wallahi tena. Lakini mimi kwa Amo sasa uongo. Amo ni mbwa. Amo ni mbwa.
Mbona umbwa? Ushaenda kwao? Your parents wanajua uko naye?
Siona mbwa mwingine wamekuja pale kwa anaongea ushoga pale ndani. Ama hujamuona huo bonge amekwenda amekula pesa zangu na ndugu yake amefurisha matako pale, alafu yaja pale yuongea ushoga mtupu pale hata juu yuongea nini.
Hizo pesa ulikuwa unamtumia 500,000 ulikuwa unamtumia za nini?
Yeye mwenyewe alikuwa yani vitu vyake mara niambie oh, si mamangu yaumwa, waona eh? Yaani mimi nahesabu pesa mpaka zile nilikuwa namtumia za chakula, mpaka zile za credit zile. Umeona eh, zote zile nimezihesabu. Waona?
So umerudi bila na ulimsupport yeye.
Sieti mimi mwanamume ameniambia nimtumanishe pesa ya biashara tufungue nini hiyo boutique. Nimemtumanishia pesa yule mbwa, alafu pesa zote ameenda kumaliza na malaya huko. Yaani just imagine ile pesa nimemtumanishia Amo, ingekuwa angalau amenunua kitanda kikubwa kiasi. Bado yalalia mbao. Just imagine mbao. Si ni mbao ile tumekuta pale kwa ile nyumba ama ni nini ile tumepata pale? Ah, mimi I can't walai. Mimi cha kumsaidia tu ni tumtafute tu huyo baba kama mtatoa pesa yenu, lakini mimi sasa sina pesa, siwezi toa pesa, siwezi wadanganya eti mimi nitatoa pesa yangu asaidike. Na kabla hajamfungua nipe pesa yangu kwanza. Nipe pesa yangu tumfungue tumalizane hapo, yani Moha uwe hapo ushahidi, tumalizane mimi na Mo kabisa, Amo aende na mimi niende kivyangu.
Uende vyako.
Juu nini yo next week nafaa kusafiri tena. Niende nikaende nataka nirudi tena Saudia walai.
Unaenda wapi?
Sasa nitafanya nini tena Kenya na sina pesa. Pesa yote imeenda kuliwa na mwanamume.
Inauma. Inauma.
Juu niko kule niangalie mama yangu, eh? Nimwangalie Amo, unaona?
Alafu unakuja unapata watu wote ni kama hadi
Wala hata afadhali ningekuja nikakuta mamangu amenicheat, unaona? Eh? Pesa yangu amekula ama nimemtumia ajenge amefanya mambo mengine, unaona?
Ni sawa.
Lakini mwanamume hatujazaliwa tumbo moja. Eh? Ni kutombana tu ile kufurahishana, alafu nikuja tu nikuta yani pesa nimemtumanishia biashara ameenda fanya mambo mengine ya kijinga. Ah, mazee ya uma sana. Nyinyi changeni hiyo pesa tumanishie mtu pesa akuje aninio kabla hajafungua ile madude kwanza nipewe pesa yangu kwanza changu mimi nipewe, alafu afunguliwe, story ishi.
But Joy, hawa watu wanaumia.
Wacha umie. Mimi pia naumia sasa.
Simpigie huyo daktari umuulize anataka aje, anataka pesa ngapi. Kwanza watoe, tuongee kabla tuongee wakiwa washatoka hapo.
Mimi nitampigia simu. Moha. Lakini pesa yangu nataka muiarrange sahi yani. Eh? Yeye akikanyaga tu vile mguu tu akanyaga pale mlango na pesa yangu hiyo imefika. Pesa yangu imefika. Nyinyi nendeni mkaongee na yule malaya kule ndani wa arrange. Yule malaya pesa aliyokula pesa yangu atoe, na Amo pesa yangu yenye amekula familia yake imchangie watoe. Hata kama watauza nyumba.
Au ogope.
Wanipe tu pesa yangu walaya.
Uogope kushikwa na maskari juu ya hii scandal?
Aya, mimi siogopi chochote. Ukiona mtu mpaka ameamua, hakuna kitu ambacho yuogopa.
Yeah.
Siogopi chochote yani. Kama nimefanya uwezo wa kujaza watu namna hii, hakuna kitu ambacho naogopa mimi.
Yeah.
Naogopa nini? Siogopi chochote mimi.
Wewe, acha tupige pige story kidogo na Joy hapa hivi, maybe tukunywe maji tuangalie kama tutapiga the daktari anasema ataonyesha watu watakufa. Thank you for watching Moha Classic TV.